Yes, bana, tuendelee na ENEWS ya EastAfricaTV. We gotta give a shout out kwa Man Fongo na mke wake.
Yes, amepata mtoto wa kiume.
Yes, mtoto wa kiume na wamemtoa baada ya siku 40 kwenye hakika, ilikuwa ni jana, na kwenye hakika yake tulipata nafasi ya kuzungumza na mke wake Man Fongo.
Yeah.
Kwa wale ambao walikuwa mfahamu, Man Fongo alikuwa tuishi na mwanamke fulani.
Alikuwa ni mke wake?
Yule ni mke wake na walishai kufunga ndoa ila hawajai kufanya ile sherehe kubwa na mapicha mitandaoni kama wakina Alikiba na kina Abdukiba, eh?
Mwenzangu we.
Ana la kusema leo. Anyway, tumezungumza na mke wa Man Fongo na amezungumza na kusema kwamba amefurahi kwamba yeye ni mke wa Man Fongo, amekuwa mfahamu hilo. Amesema kwamba angependa mtoto wao afate nyayo za baba yake.
Oh, really?
Yes, umeona bana.
Huh? What?
Yeah, kwamba na yeye awe msanii kwa sababu baba yake tayari ni msanii.
I got you.
Lakini
Akisema nyayo, nyayo, sasa tunaangalia vitu vingi hapo kwenye nyayo.
bana, pia
Kabla hujafikia usanii, kumbuka kuna mambo ambayo umeyapitia huko nyuma.
mambo mengi sana ambayo amefanya Man Fongo. Basically kuhusiana na Singeli kwa muziki wa kihuni na kwamba ameolewa na muhuni. Pia mke wa Man Fongo amelizungumzia hilo leo kwenye ENEWS.
Taratibu zote zimefanyika, dua ishasomwa. Hiyo ni mnanda ameweka ni baba yake, kwa sababu mashabiki yani babake ni mtu wa Uswahilini. Kwa vile vitu kama hivi ni yeye mwenyewe ambaye ndo kaamua kuweka hivyo. Kwa hiyo hii ni kama watu kusherehekea watu wa Uswahilini, na ndio maana ifanyika Tandale.
Okay, sawa, unajisikiaje kuwa mpenzi wa Man Fongo na tutegemee utaingia kwenye ndoa na Man Fongo ama
Man Fongo ni ndoa, mimi na Man Fongo tuko kwenye ndoa. Sema ile harusi ambayo wajue kama mimi na Man Fongo tumeona ni bado.
mpo kwenye ndoa ukimaanisha nini?
Mimi Man Fongo ni mume wangu.
Amekuchumbia? Ametoa barua?
Kila kitu.
Kweli? Kwa ameisha kutoa barua tu bado ndoa haijafungwa, sio?
Ndoa tayari, yani ni harusi tu.
Mmeshafunga ndoa
Nakumbuka ni mwaka juzi.
kimya kimya au? Bwana, unaambia nini sasa watu ambao wanadhani labda Man Fongo anaishi na mwanamke bila kufunga ndoa?
Amna, Man Fongo kaoa na wasifikirie kuwa Man Fongo ana mke, na ndio maana katika asa zake nyingi sana unakuta Man Fongo ajichanganye kama watu wengine.
Sawa, umemtoa leo 40 mwanao. Tunaifahamu kama hakika. So ungependa mwanao awe mtu aina gani? Afuate nyayo za baba yake au afanye pilika zingine?
Hata akifuata nyayo za babake haina shida, kwa sababu babake naye ana kipaji. So naye akiwa anafuata nyayo za babake nitafurahi, kwa sababu ni kipaji cha babake kalisi.
Unaambia nini wasanii wengine wa Kisingeli ambao hawajaingia kwenye maisha ya ndoa, na unauzungumziaje pia mziki wa Kisingeli? Watu wanaozungumzia mziki wa Kisingeli ni mziki wa kiuni. Na wewe kweli umeolewa na muhuni ama?
Hapana, mziki wa Kisingeli ni kama miziki mingine, na ndio maana mpaka leo hii mziki wa Kisingeli unafahamika kote, kwa sababu ungekuwa mziki wa Kiuni usingefika hata sasa hivi ulipofikia. Kwa hiyo nachowashauri wa Tanzania na wadau wapendwa wa Singeli waendelee kuupenda, ni mziki kama miziki mingine ya kawaida.
Tunasikia Man Fongo ameachwa na management yake. G-Maker, we G-Maker umemtupa Man Fongo. Sasa hivi anasuasua kidogo. Kazi zake zinaendaje Man Fongo?
Man Fongo na Jimeka hawajaachana. Sema Man Fongo nani Jimeka kaamua kusimama, hataki kuendelea na kusimamia mziki, lakini hawajaachana. Then mambo yake akitulia ataendelea naye.
Anachelewa Man Fongo kutoa kazi mpya, kwa nini?
Kazi mpya akashatoa ni video tu, kesho kutwa ndio itabidi ashoot.
Bwana nani mama meneja? Asante sana.
Haya, poa.
Endelea na shughuli. Japokuwa ubwabwa hatujapata.
Mmechelewa, mnakujaje saa hizi?
Penzi wangu mimi ni wewe tu, acha leo mimi nikwite du. Uko nice, safi, baby, darling.
Kukuacha we haki ya Mungu sikubali.
Sitokubali bora kupoteza mali, poteza huyu kama kupoteza nuru.